Sehemu ya pili recap yetu inachomoza kama mwangaza wa jua. Ni kusitu kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, basi unaweza kugusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Kuungana na familia hii ya recap zilizoweza kunyoka, basi ni vyema ukagusa alama ya kusubscribe na alama ya kengele ili tuweze kwenda pamoja, kwa sababu kila siku tunaachilia recap mpya. Wakikuuliza naitwa nani, waambie DJ Paul. Tunasonga mbele katika sehemu ya pili ya recap yetu kama hivi yani. Mwamba anachukulia uzoefu wa kuiongoza ofisi kama ule uzoefu aliweza kupata kipindi anasoma chuo, kwa sababu alikuwa akipenda sana kuigiza kule chuoni. Kwa leo ameamua kuigiza kama vile kiongozi wa kampuni. Kitu pekee ambacho kukipenda sana katika hii kampuni ni aina ya utii ambao walikuwa wakimuonesha na kusema kwamba sijavutiwa na utii huu, nisingependa wakati mwingine mnitii katika namna hii. Wafanyakazi wote wakiwa wanaingia ofisini, kuna bidada mmoja alikuwa amesimama tu na kumtazama Mwamba, akajitambulisha kwamba yeye ni secretary katika kampuni hii na akasema kwamba anaitwa Yonsu. Mwamba hii sura anaikumbuka kabisa, katika harakati za kujitafuta na kutafuta kazi aliwahi kukutana na hii sura, kuna kipindi fulani pia aligongana nayo. Walikuwa wote wanahangaika kuzisakama ajira, lakini bidada aliweza kufanikiwa kuajiliwa katika kampuni hii. Mwamba alikosa kabisa ajira. Wakiwa kwenye lift wanaelekea ofisini, Mwamba akabidi kuanza kumsemesha bidada na kukumbuka tuliwahi kuomba ajira wote kwa pamoja, lakini mimi nilikosa ukapata. Usinione nimekaa kimya ukaniona fala. Mwenyewe hapa najiuliza umekuwaje kwenye nafasi kubwa namna hii, mtu ambaye ulikuwepo kapuku fukara tu usiyejiweza kwa lolote lile. Mwamba alipofikishwa katika ofisi ya rais alicheka sana. Bidada anamshangaa tu jamaa, au tumebugi? Akiangalia tabia za jamaa anaona kama vile watakwenda kuipoteza kampuni, lakini basi tungoja tuvumilie. Baada tu ya kukabidhiwa ofisi kama rais wa kampuni, mtu wa kwanza kabisa kuanza kufanya naye kikao ni yule HR ambaye alimkataga kipindi kile anaomba ajira katika kampuni hii. Mzee baba akiwa anajua wazi kabisa kwamba ajira yake inaweza ikaota nyasi sasa hivi, kaanza kunyenyekeza kwa Mwamba kwamba nisamee kiongozi, sikujua kama kipindi kile ulikuwa unakuja kututega, lengo ni kusoma tabia zetu. Nakumbuka nilitamka maneno magumu sana, nilikutukana matusi ya kila rangi, lakini naomba unisamee. Ajira hii italisha watoto wangu, ajira hii itasomesha watoto wangu na kila kitu. Naomba unisamee sana, nibakie kazini. Acha mashaka kabisa bwana mdogo. Yaani Mwamba kapata hela anamuita huyu mzee bwana mdogo. Usihofu kabisa, mimi sikufukuzi kazi, lakini nataka sekretari mpya. Jamaa alishagundua kabisa kiki bidada Yusuki namjua sana na kina mazoea ya karibu sana. Ikabidi kuanza kukifikiria kukitimua hapa ofisini ili aweze kupata mfanyakazi mpya ambaye ni sekretari. Lakini katika hali ya unyenyekevu sana, akiwa katika chumba chake cha siri, akamcheki huyu ambaye ni mkurugenzi na ambaye ni rais wa hii kampuni anayefahamika kama Kim. Akamuuliza, je, ni maamuzi sahihi kumfukuza huyu sekretari? Simu ikamwambia kwamba bidada Yusu ni moja kati ya wadada ambao wanafanya kazi kwa kujituma sana, watu wenye akili na wenye kufikiria mbali sana, na nimefanya naye kazi kwa muda wa miaka mingi katika kampuni. Katika kosa kubwa usije ukalifanya kwake huyu bidada ni kumuonyesha hisia zako, kwa sababu kadri unavyozidi kureact ndipo atakapokuja kugundua tabia yako hasa ilivyo. Akikusoma tu umekwisha. Na kwa kuwa alikuwa sekretari wangu wa karibu sana, anajua siri zangu zote, kila kitu kuhusiana na mimi, kutoka na kuingia kwangu anaelewa vyema. Ni binti ambaye akigundua kwamba unataka kumuelewa, basi ni ngumu sana kuweza kumuelewa. Kubwa zaidi, wewe muelewe kwamba ni mfanyakazi bora na mtu ambaye ana uaminifu mkubwa sana kazini. Kama kuna mipango unayo kwa sasa, basi yailishe, utakwenda kuifanya baadaye. Naamini kwamba kwa sasa utakuwa umebugi sana kufanya kitu chochote kwa mapema. Naomba tuingie ofisini, kuna kitu nataka nikifanye katika kompyuta. Basi moja kwa moja akachukua ile simu na kuionyesha katika kompyuta. Basi mzee akaanza kuioperate. Kumbuka mzee ni software, kwa hiyo ana uwezo wa kuingilia software nyingine yoyote. Kwa hiyo yuko kwenye simu, lakini anaweza kaioperate ile kompyuta kwa kutumia mifumo ya Wi-Fi. Na programu ilikuwa imetengenezwa siku za hivi karibuni. Alikuwa anakagua, je, haijaweza kusambazwa katika mitandao au imesambazwa. Akasema kuwa programu hii ambayo tumeweza kuigundua ni programu ambayo inaweza kaa na kusikiliza kila siku unapoongea na simu, kisha ikakalisha sauti yako, na ina uwezo wa kuirudia sauti yako kwa kuzungumza maneno mengine vile vile kama wewe. Lakini pia kupitia programu hii hata mtu ukiwa umekufa unaweza ukaiachia yenyewe ofisi, na inaweza ikawa inatoa maamuzi na kuratibu vikao vyote, na kisha ikawa inafanya kila kitu kama ulivyokuwa unafanya wewe ukiwa hai. Haiso, wakati kiongozi mkubwa anaendelea kuyazungumza maneno yote, yeye alikuwa akiandika tu formula nzima anayohisi inaweza ikawa imetumika kutengeneza programu hiyo, kisha akawa ametolea ufafanuzi mzima. Mkurugenzi wa hiyo ofisi akashangaa sana na kumwambia kwamba unaelewa kwa haraka sana, inaonekana ufahamu wako uko juu mno. Upande wa pili, huku mjomba mtu akaendelea kumpinga yule bidada aliyekuwa ameshikilia nafasi ya urais katika kampuni mbele ya watu, yani kana kwamba alikuwa akimdharau sana. Huku Heso amepiga stori na huyu mkurugenzi wa hii kampuni kwenye simu mpaka wamechoka, na mwisho wa siku akaanza kutaniana, akamwambia kwamba zamani ulikuwa ukilala katika kitanda cha 6 kwa 6, sasa hivi unakaa kwenye simu ya inchi 6. Saa 12 ya jioni, muda wa kutoka kazini ukawa umefika. Moja kwa moja Mwamba akamfuata Yunsu na kumwambia kwamba aweke kila kitu sawa na afunge ofisi mapema, yanaondoka jamaa. Akiwa kwenye gari, Rais Kim alimwambia kwamba nataka unipeleke nyumbani nikaitazame familia yangu. Mwamba baada ya kuiona nyumba alibaki anashangaa sana, ni bonge la jumba la kifahari. Akasema kwamba kama ningekuwa na bilioni 1 ningejenga nyumba kama hii. Lakini President Kim akamjibu kusema kwamba usingeweza kujenga nyumba kama hii kwa sababu bilioni 1 inatosha kujenga chumba kimoja katika hiyo nyumba unayoiona mbele yako. Ghafla tu katikati ya maongezi wakamwona yule mtunza nyumba, kwa maana mfanyakazi wa ndani, akiwa anarudi na mtoto mdogo saa nyakati za usiku, ni mishale kama ya saa 1 hivi. Lakini President Kim akasema kwamba nilikataza kabisa mwanangu kurudi nyakati za jioni, ina maana kipindi hichi ambacho sipo ameamua tu kuanza kumrudisha mtoto wangu nyakati wanazotaka wao. Ghafla tena wakamwona mfanyakazi wa ndani akiwa amechukua moja kati ya gari ya thamani sana ya mzee, akawa anatoka nayo nje. Lakini jamaa akabaki anashangaa, inawezekanaje mfanyakazi wa ndani kuchukua gari yangu na kutoka nayo? Akamwambia Iso amfuate huyo mfanyakazi wa ndani kila sehemu anapoelekea, anahisi huenda labda anahusiana Sana na tukio lake liliweza kumpata hivi karibuni. Haiso akazidi kumfuatilia huyu mfanyakazi wa ndani wapi anakoelekea mpaka walipoweza kufika katika hoteli moja hivi 5 star, hoteli ya gharama kweli kweli. Lakini hapa alikuja kushangaa kuona kwamba bibi Yusu ndio alikuwa anakutana na huyu mfanyakazi. Akamwambia haraka sana, kimbia kule nyumbani, kuna faili moja la muhimu sana nataka ukaniangalizie. Moja kwa moja jamaa akawasha gari na kufika katika maeneo hayo ya nyumbani, kisha akaanza kuingia kwa wiziwizi hapa ndani. Na kwa kutumia simu ya President Kim, basi akaanza kuunlock milango yote ambayo iko hapa ndani na kupenya tu. Licha ya kwamba Haiso aliweza kupenya katika maeneo haya kwa usiri sana, ila kuweza kuzitoroka kamera, lakini President Kim alimwambia kwamba asiwe na wasiwasi kabisa, kwa sababu kamera za nyumba yake ziliunganishwa na simu, basi akawa anazifuta picha zote zinazomuonesha Haiso akiwa anaingia katika nyumba hii. Wakapenya mpaka kuingia katika chumba chake cha siri huko chumbani. Wao wakizania wamemweza mfanyakazi kuweza kufika katika eneo la tukio, kumbe mfanyakazi tayari alikuwa huko ndani na alisikia kuna michakato, akawa ameshtuka kidogo, lakini akaendelea na shughuli zake akijua kwamba labda huenda ni paka tu anapita. Baada ya kufika chumbani na kufungua drawer, what the hell is this? Dokumenti za muhimu na za siri hazipo hapa kwenye kabati. Hiso akiwa amechanganyikiwa kwa yasikia hayo, akawa amepiga kelele kidogo, kitu ambacho kikamshtua huyu mfanyakazi wa hapa ndani. Akaanza kukagua humu ndani kwa kuwasha taa. Mwamba haraka sana akawa anashuka kutokea ghorofa ya kwanza kushuka chini kabisa, lakini alipokuwa anashuka tena kwa hofu kutokana na kwamba haijui nyumba, akawa ameangusha baadhi ya vyungu. Mfanyakazi akapata uhakika kabisa kwamba hapa ndani palikuwa na mtu, akaanza kufukuzia kila sehemu ambapo kelele zilikuwa zikielekea, lakini kwa sababu hii nyumba ni kubwa sana, jamaa akajibanza kwenye gari na mfanyakazi hakuweza kabisa kumuona, akapitiliza. Dakika chache mbele, mfanyakazi wa kiume naye akatimba katika maeneo hayo na kuuliza kuna shida gani. Bidada akasema kwamba anahisi hapa ndani kuna mtu. Ikabidi mwamba kwanza kutoa vifaa haraka sana. Dakika hizo hizo bidada akapokea ujumbe kwamba anakuhitaji sebleni mara moja. Bidada akawa anaondoka kwa sababu alikuwa ametuma ujumbe, hakuwa mwingine bali ni rais wa kampuni. Na hii ni triki tu ya kuweza kumkomboa mwamba asiweze kukamatika katika maeneo haya. Mwisho wa siku akamwambia bidada kwamba nimekosea kutuma message, nilikuwa namtumia message mtu wa huku hotelini ambako nipo. Jamaa akiwa amefanikiwa kutoka katika ile nyumba ya President Kim, akaingia kwenye gari akiwa anatoka kijasho chembamba, lakini kabla hata ya kuanza kuwasha gari yake akapokea ujumbe wa kutisha sana katika hii simu ukiwa unasema kwamba kwa nini unanikatia simu zangu? Mimi ndio mmiliki wa hiyo simu, kwa nini unakata simu zangu? Sasa mwamba akaanza kupata mashaka, je, ina maana kwamba rais sio simu yake hii? Ikabidi dogo kuweza kuuliza, je, wewe sio President Kim? Lakini mbadala wa kujibiwa, simu ikasema kwamba kampuni inakwenda kutua mikononi mwa mtu mwingine, nawezaje kukaa nyuma katika jambo hili? Hebu ipigie hiyo namba iliyokutumia message. Lakini jamaa akataka kuipigia akashangaa kwamba ile namba imeandikwa unknown, yani namba haifahamiki. President Kim akajaribu kuchakata ubongo pamoja na huyu jamaa na wakafikia hatua ya mwisho kwamba ili kuweza kuigundua namba isiyofahamika lazima vitumike vifaa vya kisasa sana, na hivyo vifaa alivifungaga kule nyumbani kwake. Akamwambia mwamba aende kule nyumbani kwake na atawapa taarifa wale wafanyakazi wote na kuambia kwamba kuna mgeni anakuja pale nyumbani, naye atatakiwa kwenda katika hicho chumba cha siri. So alipofika tunakaribishwa moja kwa moja akaanza kupitiza katika kile chumba cha siri. Sasa huyu mlinzi wa kiume akashangaa na kusema kwamba umejuaje kwamba chumba cha siri kinapatikana upande huo wa kushoto? Hapo hapo President Kim akapiga simu na kusema kwamba nimemwelekeza kila kitu, kwa hiyo jamaa akifika mumruhusu anapitiliza na ijua hicho chumba. Ah, okay, moja kwa moja akawa amemwachia jamaa. Lakini baada ya kutumia teknolojia ya juu sana kwenda kuitafuta ile namba unknown iliyoweza kupiga, wakashangaa kwamba hiyo namba wameweza kuikosa mpaka katika mitambo hii iliweza kusonga mbele sana. Akasema kuna njia nyingine ya kuweza kuigundua namba ambayo imekupigia, namba ambayo haijulikaniki. Unatakiwa kukusanya watu wako wote ambao unawahisi, kisha baada ya hapo unaipige hiyo namba. Mwisho wa siku ikiita tu, basi mtu aliyekutumia ujumbe yuko hapo hapo. Kifupi ni kwamba namba isiyojulikanika ukiisogelea jirani na kupiga simu huwa inaita. Kesho yake Hiso akaitisha kikao kikubwa sana ndani ya ofisi, kisha akasema kwamba hakuna atakayestahili kuingia na simu humu ndani, kila mmoja anatakiwa kuweka simu yake mahali hapa. Wote wakawa wameweka simu zao. Kwa siri sana akapigia ile unknown number iliweza kumtafuta siku ya jana, na ni kweli ikawa inaita hapa hapa. Sasa kwa sababu hii simu haieleweki ni nani anayemiliki, ikabidi kwanza kuitazama tu. Baada ya kikao kuweza kukamilika, kila mmoja akaanza kuchukua simu yake na kuondoka. Sasa ikawa ni ngumu kugundua ni nani aliyechukua ile simu ambayo yeye alikuwa amehisi kabla. Lakini wakati wanarejea nyumbani, bidada Yunsu alionekana akiwa anachana karatasi fulani hivi ambacho kilikuwa kina jina ndani yake. Akaanza kumuhisi vibaya huyo Aiso kwamba huenda sio yule ambaye wanamtegemea. Akaanza kumwambia bosi, mbona unatumia simu mbili na wakati wote huo unaweka bluetooth katika masikio yako? Unadhani ni njia salama zaidi hiyo? Mwamba akiwa anashangaa tu hakujibu kitu chochote kile. Bidada akaendesha gari kwa nguvu sana, kisha akaipeleka mpaka katika kilele cha mlima almanusula aweze kuiangushia kule chini. Akasema kwamba nahisi umemteka rais wa kampuni. Akachukua kava la simu ya rais na kusema kwamba nilikuta katika begi lako. Nani yuko nyuma yako aliyekutuma kuweza kufanya matukio yote makubwa yanayoendelea ndani ya hii kampuni? Kwa sababu wewe ni kapuku na hauna kitu chochote kile, lazima kuna mtajiri ambaye yuko nyuma yako na anayekufanyia mambo haya. Mwamba akiwa anatetemeka, kijasho chembamba kikimtoka, anajiuliza ni kitu gani atakwenda kujibu wakati huu. Simu ile ikajitoa loki na moja kwa moja ikaanza kumpigia bidada Yusuf. Bidada Yusuf kuona ile namba inampigia ya president, akabaki anashangaa sana. Mwisho wa siku ile namba ikakata na kutuma ujumbe kwamba nimemtuma kijana wangu ambaye atakwenda kusimamia kampuni, naomba umheshimu sana kwa sababu yeye ni nafasi ya mimi, na kama kuna kitu chochote unataka kujua kuhusiana na mimi basi utakwenda Muuliza yeye huyo kijana. Jamaa alipoulizwa tu kuhusiana na rais, hakutaka kabisa kupasha mambo, akasema kwamba rais kiufupi ni kwamba yuko ndani ya simu. Bidada kuelewa elewa hivi akasema naomba niongee naye. Basi akawa anawasiliana naye akijua kwamba anaongea naye kwenye simu, kumbe anaongea naye hapo hapo ndani. Hasa bosi, uko wapi na utarudi lini ofisini? Lakini mheshimiwa Kimu akasema kwamba mimi niko ndani ya simu, mimi ndio simu mwenyewe, kwa hiyo unazungumza na mimi moja kwa moja hapa. Na akamtazalisha wazi bidada kwa kumwambia kwamba najua unafahamu kwamba kuna uwepo wa AI na usije ukanifikiria kwamba nipo katika mfumo huo wa AI, kitu ambacho si sawa kabisa. Nilipata ajali mbaya sana ya gari na sikumbuki kitu chochote kile, zaidi zaidi ni kwamba nilibadilika na kuwa simu. Na sijui nini ambacho kilitokea kabla ya hapo. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba bidada Yusu anasema kwamba ile siku unaelekea kwa yule mtaji ili kwenda kucheza gofu ulikuwa umeambatana na mimi. Oho, mambo mapya yameanza kuibuka ndani ya tamthilia yetu nzuri. Nikusihi kubaki na mimi mpaka tukutane katika sehemu ya tatu ya recap yetu. Kumbuka kwamba kazi hii ina episodi 5 tu, na kama ulikuwa hujui utaratibu ni kwamba kila tunapofikisha like 100 basi tunatoa episode ya mbele yake. Nakumbusha wewe ambaye unatamani kujiunga ndani ya kundi la sanaa, ni vyema ukafuata utaratibu kama ambavyo nimeweza kueleza kabla.